Na kwamba alifika kijiji cha Wambingeto kuangalia mashamba. Yeye alikuwa na shughuli zake za mashamba kule, alikuwa amekodi kwa ajili ya kufanya kilimo cha alizeti. Lakini bahati nzuri katika ufuatiliaji tuligundua kwamba kuna mwenyeji wake ambaye alimpokea, ambaye ni wa jinsia ya kiume, lakini baada ya kumpokea alikuwa naye muda wote, na baadhi ya shuhuda wanaelezea hivyo mpaka huyo alivyokuja kutoweka. Lakini bahati nzuri pia huyu mwenyeji wake ndiye aliyetoa taarifa kituo cha polisi kwamba mama huyu ameuawa, lakini akasema hamtambui wakati yeye ndiye aliyempokea. Kwa hiyo baada ya hapo tulibaini kwamba chanzo cha kifo cha yule marehemu ilikuwa ni kutokana na huyo mwenyeji wake. Nadhani alipata tamaa ya kipato kwa sababu mama yule alikuwa na fedha ambazo zinasemekana kama zaidi ya milioni 2 ambazo huyu mtuhumiwa alizipora na hatimaye kumuua marehemu. Kwa hiyo tunamshikilia kwa ajili ya hatua zaidi. Upelelezi utakapokamilika tutamfikisha mahakamani kwa ajili ya kujibu tuhuma hizo.